Kidogo naambiwa hebu njoo hapa tukuulize, ilikuwaje ukazungumza na my friend? Utafufuliwa wewe umening'inizwa kwenye misumari ya moto. Huyaamini haya, subiri ufe. Utapigwa saluti, utapigwa nini, subiri ufe. Na hata anasema ulale salama. Kaburini kuna kulala salama? Eti kaburini kuna kulala salama? Hata shekhe wakati mwingine unapomfundisha pale yule, unajua siku nyingine sisi mashekhe tunawafunga kamba maiti. Alana, mshaisikia talakini? Alana, sasa hivi. Yatika almalakani, watakujia malaika wawili. Ni kweli. Alkarimani, malaika wema, ni kweli. Fala yafzuaki, wasikutishe. Shekhe huyo. Wala yarhubaki, wasikubabaishe. Kweli. Fa innahuma, hao malaika, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni mwa viumbe Mwenyezi Mungu, ni sahihi. Fa idha saalaka, kama unasema hawakutishi, eti chukua mfano ndugu zangu, hapa tulipo hapa, aje jamaa kapiga kanzu alafu hana kichwa, aingie humu ndani alafu tumuone anaswali kablia hapa, si wote mtakuwa mnamtazama mimi, mtaniacha? Sawa? Simuona wakati tunaanza darasa, kuna jamaa alikuja hapa, simemwona huyu bwana, kisha piga uji wa muogo, kapiga sijui ni uji wa muogo, sijui ni oxygen. Unajua uji wa muogo siku hizi Dar es Salaam wanaita gongo, alafu kuna sungura, alafu kuna double kick. Vijana wanaharibu maisha yao, ukiwaambia hawaelewi. Alafu kuna dharba, mirungi au aka tissue, kuna viber. Vijana wanaharibu mambo yao. Mtoto wa kiume baadhi yao hivi sasa, walimu wenzangu na kuombeni mashuleni, watoto wa kiume. Mimi ni mwalimu mwaka wa 40 nafika sasa, nimefundisha primary na A level na O level mpaka sasa nipo pale Mkwajuni, na nimefundisha vile vile A level Mombasa Kisauni 97 98. Niwaambie wazazi wenzangu, watoto wa kiume hivi sasa katika mifuko yao wanatembea na mafuta ya Vaseline, wanatembea na perfume, wanatembea na lipstick. Nazungumza mimi ni mwalimu kwa ushahidi. Please, watoto wa kiume wameharibika. Watoto wa kiume wamekuwa nyanga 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 nyanga, kama ndizi iliyosafirishwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ndani ya roli, inafika laini, ukiinusa inatoa harufu ya pombe, ndizi hiyo. Na kule kwetu Kigoma tunaita mtobe. Mtoto wa kiume wameoza. Yaani mtoto wa kiume hivi sasa aangaliwe sana na watoto wa kike. Mtoto wa kiume wameoza. Mtoto wa kiume wamekuwa mapapai, wanaliwa. Mtoto wa kiume wengi wanaliwa. Na vipo vyuo hapa vya watu waovu na shule wanawafundisha watoto upapai. Hii naomba nikwambieni ukweli. Wale wenyewe wataalamu wanaopata budget from kwa mapapai, maanake kuna maprofesa wa upapai, kwa sababu wale wa Ulaya walishapigwa, wameliwa sana Ulaya. Sasa mpaka wameparalyze huku nyuma. Yaani nikizungumza Sheikh Rusaganya, punguza maneno makali. Kwani makali nimekugusa wewe? Namzungumza papai, kwani wewe papai? Sawa. Sheikh anatumia maneno makali sana. Makali sana. Kuna kiongozi mmoja wa nchi mmoja duniani, katika superstar duniani, amewahi kuzungumza mbele ya vyombo vya habari kwamba mwanamume kuliwa nyuma ni haki yake. Si mnamjua? Ulaya. Sasa kama unahamasisha kuliwa, je, wewe mwenyewe unaliwa? Analiwa. Kwa hiyo muogo. Anapigwa muogo. Mambo yanachekesha, lakini ukweli. Naomba mimi najua watatukana, naomba mtukane mpaka na ibilisi asaidie kutukana, lakini hapana, lazima tuwe na taifa la watu wenye adabu. Lazima tuseme hali ni mbaya.
Nazungumza mimi mwalimu, najua bado kuna mitomboi saa 9 usiku, saa 8 usiku. Magomeni ina siri kubwa sana, na ndio maana mitume wote waliishi mjini ili wapate kuona. Na mimi nakaa mjini, sikai kijijini, mimi nakaa mjini. Ndio principal wa mitume wote. Mitume wote wamezaliwa mjini na wamekulia mjini, wakapewa utume mjini, wakaanza mjini. Na mimi naanza hapa hapa. Jamani, mjini kumeoza, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tunafanya nini wazazi? Wazazi tunafanya nini? Hali inatisha. Kuna maeneo hapa Dar es Salaam yapo watoto wa kiume wanakuza makalio, watoto wa kiume wananyolewa nywele sehemu za siri kwenye YouTube kule na mademu. Demu ananyolewa na dume kwenye YouTube, mpaka mtoto wa kiume ananyolewa huku nyuma Instagram, ananyolewa sehemu za Instagram. Hatari, ni hatari. Najua hamtoyapenda na naomba msiyapende. Ondokeni wote bwana, nasema ondokeni wote, nitabaki na majini hapa ndani. Kuna majini hapo hapo, na wallahi wapo majini humu ndani, lakini ukweli tuseme, hali inatisha, mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno. Kuna staili imeingia hivi sasa Dar es Salaam, watoto wa kike wananyoa nywele, wanakuwa na upara kama uwangu. Hivi mnajua ishara ya kunyoa upara mtoto wa kike ni nini? Kawaida anayenyoa upara anasagwa, mtoto wa kike, na wasagaji wapo. Na mtoto wa kike akishasagwa hata olewe na milionea haoni raha mpaka apigwe super glue kule chini, asuguliwe vibaya sana, anaoenjoy mwanamke mwenzie. Hii hali ipo, hali ni mbaya, naomba mnielewe. Sheikh Rusaganya anatumia maneno makali. Sasa nitumie vipi? Nitumie maneno ya chocolate? Acheni maneno mnafanya, acheni. Yani nizungumze nayo kama napiga taarabu? Sipi taarabu. Hapana, tunahitaji taifa. Umma unaoza, na sisi mashekhe tutaulizwa siku ya Kiyama, lazima. Na kwa nini nazungumza namna hii? Because that is my profession. I have a first degree. Unaona? Unaona? I have a first degree katika hili. Kwa sababu gani nazungumza kitu ambacho mna ushahidi nacho? Unaona? Wakati tunachukua kozi ya dawa pale Saudia, tulifundishwa kwamba mtu wa dawa lazima sometime ujenge mazingira ya kuhakikisha unakwenda ama unaona katika hali ambayo mwenyewe unaijua. Lakini hali ni mbaya, Waislamu wenzangu. Tunafanya nini? Tuokoe umma. Watoto wa kiume, akina mama wananisikia huko, waache wamezidi wenyewe, watajijua shauri yao. Hapana, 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 hapana. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tumalize darsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, walladhina ashaddu natnan, na wale ambao watakaokuwa wananuka, minaljif, kuliko mzoga, alladhina yatamattauna bishahawati walladhat, hawa ni wale ambao walikuwa wanaendekeza matamanio ya mwili. Anakuza makalio, mtoto wa kiume anatoga pua. Hivi mtoto wa kiume hata kama ni star anatoga pua, huyo ni nani? Dem. Chakula hicho tena bwabwa la kisamvu. Mtoto wa kiume anatoga pua. Mtoto wa kiume amekwenda saluni. Kuna saluni hivi sasa wanachongwa meno ili mtoto wa kiume awe na mwanya. My friend, wewe unachongwa uwe na mwanya mtoto wa kiume. What is the next? Next ni kupigwa msumari. Umma unaoza. I don't have any words kutumia hapa zaidi ya haya. Hali inatisha. Hali inatisha. Hali inatisha. Mtoto wa kiume amevaa ushanga. Mtoto wa kiume anatoga sikio.
Unatoga sikio. Mamako mdogo katoga sikio. Shemeji yako katoga sikio. Nani shemeji hapo? Shemeji demu. Hii ni mbaya sana, mbaya mno. Ni mbaya mno. Mtoto wa kiume wa Kiislamu, na kuombeni, acheni. Rudini katika la ilaha illallah. Ombeni msamaha, Allah atawasamehe. Sio mimi wala wewe. Rudi kwa Allah. Allah atakusamehe. Ya Rabbi, nilifanya hili, nisamehe, sirudii tena.